Kwanza kabisa nashukuru gavana kwa kunipatia nafasi ya kuhudumu tena katika Wizara ya Mazingira na Tabia Nchi, na pia nawashukuru sana bunge kwa kutupitisha kama baraza la mawaziri. Sasa ni rasmi kwamba sisi ni mawaziri katika zile wizara husika, na mimi sasa ninapochukua hatamu za waziri wa kushughulikia masuala ya mazingira na tabia nchi, nimesema wazi pale bungeni kwamba kuna shughuli kubwa ambazo tunafaa kufanya: usafi wa miji ambaye tutashirikiana na wizara ambaye inashughulikia mambo ya miundo misingi, tumalize ile tunaita drainage, storm water. Najua Bura tayari kuna matatizo makubwa, na vile vile tu kwa bajeti ijayo tayari tumepeleka bungeni, tuna mipango ya kununua hizi trucks mbili ambazo zitakuwa zinakusanya taka na watu watakuwa pia na kazi ya kusanya taka, wanaweka mahali pamoja, hizo magari zinaenda kuhifadhi hiyo taka. Lakini ikija kwa masuala ya kupambana na maji machafu, ushauri wangu ni watu washikilie sana mfumo wa biodigester kabla tuweke ile drainage system na nini. Mambo ya biodigester yatatusaidia sana, na hii ni teknolojia ambayo imejaribiwa na ikathibitishwa kwamba inafanya kazi. Ajenda ingine ni kwamba tuboreshe mazingira yetu. Huu msimu wa mvua za kusi ama zile tunaita long rains, tupande miti, na sisi tunaona kabisa kwamba zile juhudi ambazo tumefanya Hola, tayari Hola ina mabadiliko. Chini ya miaka 3 ijayo, ile miti ambayo tumepanda itafaulu. Sehemu ingine ambayo nitaangazia ni water intrusion. Kuna maji ya bahari ambayo yanaingia katika Tana Delta kiasi cha kwamba kuna mazingira ambayo yanaharibika. Kwa hivyo hili si swala ambalo tutalifanya kama kaunti peke yetu, tutashirikiana na serikali kuu, wizara ile husika, kwamba tujenge ukuta sehemu za Kipini kuzuia hayo maji kuingia kwa Tana Delta. And tunajua sisi kwamba Tana Delta ni one of the Ramsar site, lazima tutunze hayo mazingira. Sehemu ingine ambayo ningependa kuangazia ni invasive species. Mambo ya madhenge, tuko na majadiliano na serikali ya kitaifa kwamba tulete an alternative species. Tayari tushapeleka officers watatu kwenda kuandika proposal ambaye ikifaulu basi tutaanza mpango wa kupanda miti mbadala ambaye itakuwa ina faida kwa mazingira lakini haina madhara kama vile tumepata kwa madhenge. Ya mwisho, tunajua kwamba kuna hii sehemu ya Bura mahali ambapo tumekuwa tukivuna gypsum, mazingira yameharibika kule. Tutafuata njia za kisheria na mashauri kuona kwamba hizo sehemu zimeboreshwa na zimerudisha ule ubora wa mazingira ambao tulikuwa tunaujua kama watu wa Tana River.